Hatukatai maendeleo, lakini maendeleo naona yatatuweka katika pahala wakati mgumu sana.
Tathmini walioileta ni ndogo, haituridhishi.
Lakini haswa haswa wenyewe hili eneo tunalitaka.
Serikali lazima ituone huruma, sisi wananchi tunapata tabu sana.
Katika eneo la Dimani Ndambani, kilio cha wananchi sasa si kingine bali ni fidia. Wengi wao wanaishi kwa matumaini makubwa, wakisubiri kuona kama serikali itawapatia malipo yanayolingana na thamani halisi ya ardhi na mali zao. Lakini je, viwango vinavyotajwa sasa vinaendana na uhalisia wa maeneo yao? Je, wananchi hawa watatendewa haki au wataendelea kubaki na maswali yasiyo na majibu? Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wa Dimani Ndambani wamedai kuwa tathmini iliyofanyika haizingatii thamani halisi ya ardhi, nyumba na mali zao. Baadhi yao wanasema maeneo yao yana thamani kubwa zaidi kuliko makadirio yaliyowekwa, jambo linalowapa wasiwasi juu ya mustakabali wao baada ya kuondoka katika maeneo hayo.
Tuna kadhia yetu ya hili eneo letu la hii sehemu ya Dimani Ndambani kwa miaka mingi sasa hivi, haipungui miaka 5, tunakwenda na kurudi, hatujajua kitu gani kinaendelea mbele ya hili eneo letu la Dimani Ndambani. Na kilio chetu sisi kikubwa, imekuja tathmini mara 4, tunakuja pigwa tathmini eneo hili hapa ili kwa kuchukuliwa kwa ajili ya maendeleo. Hatukatai maendeleo, lakini maendeleo naona yatatuweka katika pahala wakati mgumu sana, kwa sababu huu ni mwaka wa 5 tumezuiliwa eneo tusifanye shughuli za aina yoyote. Sawa, tusifanye shughuli za aina yoyote, lakini tushatathminiwa mara 4. Na kwenye kumbukumbu yangu kipindi cha Dr. Salmini Amour alikuja eneo lile pale. Alipokuja akasema kwamba hili eneo la upande wa pwani litakuwa ni la upande wa uwekezaji, upande wa urejua ni la wananchi. Na tukachukua uamuzi ule ule, tukakaa tukatulia. Eneo la pwani limechukuliwa na uwekezaji, limeshajengwa majumba na kila kitu, lakini upande wa huku Viamboni mpaka chini ya Viambo eneo pia linataka kuchukuliwa. Tutaishi wapi sisi na watoto wetu? Na wakati kipindi cha kampeni alikuja na ni rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kiwanja cha Dimani cha uwanja mpira, akasema eneo litalipwa kutokana na mazingira yanavyokwenda na ardhi ilivyo. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais, bora ile eneo letu tuachiliwe wenyewe, tukae na maisha na watoto wetu. Watoto wetu tunalala nao ndani ya vyumba, watoto washakuwa watu wazima, hatuna pa kuwaweka. Serikali lazima ituone huruma, sisi wananchi tunapata tabu sana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais alirudishe nyuma hili swala, atuachie wenyewe eneo letu. Sisi tunapata shida sana jamani.
Katika eneo hili tuko watu takriban 300 ambayo tuliopigiwa tathmini na tuliopigiwa tathmini na ZIPA, ambalo katika eneo hili walisema hawa watu kwamba watatupa tathmini yetu na malipo yetu, lakini watu wengi kutokana na hali kama hii tathmini walioileta ni ndogo, haituridhishi, kwa sababu katika tathmini hii, katika watu hao mimi peke yangu na wake wawili, kwa hiyo na nyumba na eneo la msikiti na eneo jingine, na vile vile kuna na wenzangu hawa wana nyumba zao kubwa sana na viwanja vingi. Kwa hiyo kutokana na hali mji kama huu, sisi tunaiomba hii serikali, na sisi tuna uwezo wa kukaa hapa tukawa wawekezaji kama wawekezaji wengine, kwa sababu tunalohofia baadaye tutakuwa ni wageni kama paka vile. Sisi tunatoka hapa tunaelekea katika nchi nyingine. Iweje sisi tumezaliwa hapa alafu eneo lote wapewe wawekezaji? Kitu hichi kinasisitiza ndugu zanguni.
Ndambani kwa takriban miaka 10 na nilibahatika kununua eneo hapa, eneo ambalo linaonekana hapa. Sasa kwenye eneo hilo nimebahatika kujenga banda langu lina vyumba vitatu. Baada ya muda kidogo wakaja watu wa ZIPA wakafanya tathmini na ikaonekana kwamba eneo hili ni kwa ajili ya maeneo ya kiuwekezaji. Kimsingi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nyingi anazozifanya, kazi nzuri. Lakini sasa tunaingia ukakasi kidogo tukiona tathmini zetu na fidia zetu zinakuwa zinatia wasiwasi. Kwenye hili itabidi kidogo tumuombe mheshimiwa Atuangalie kwa jicho la huruma. Mwanzoni ilivyokuja tathmini, tuliambiwa kwamba tutapewa bilioni 7. Tuko watu 291 waliofanyiwa tathmini, na eneo hili kwa thamani hiyo linaendana kwa sababu ni kitovu hapa cha uzalishaji, wanakatiza wazungu, miradi mingi inaendelea, umeona. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kauli iliyotolewa na mkurugenzi wa ZIPA ya kwamba fidia yetu ni bilioni 2, tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais aiangalie Ndambani kwa jicho la huruma.
Kukisema nasema, namwambia Mheshimiwa Rais kwa heshima na taazima atuonee huruma sisi kina mama, sisi wanyonge, sisi maskini, sisi tuna watoto na wala hatujakataa maendeleo. Maendeleo ni lazima, haiwezekani kama kitu king'ang'anie weye tu kiwe chako. Chabamu kile cha wingi ndo kizuri. Sasa tipo kuja maendeleo ndo atakuwa wengi, tutapata faida na wao ndo wamechagua. Lakini haswa haswa wenyewe hili eneo tunalitaka libakie hapa hapa, kwa sababu kama mtaa tutasema hivi, tunamwambia Mheshimiwa Rais kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwa yeye ana taarifa nzuri ya kuwa sie kazi yetu kuvamia maeneo, tunafukuzwa huko katika vilimo, tunakuja huku. Hapa hatukufukuzwa, hapa tulianza kulima na kukaa tangu yo Salimini hajaja, alikuta kidogo makonde hapa, na ndio maana akaamua kuwa ile nyie huku wawekezaji na huku mtaendelea na shughuli zenu, na tumekubali. Lakini kitu kinotupaza hii siku nyingi mno, kila siku tunaambiwa leo sijui mtapewa hichi, leo mtapewa hichi, imekuja kama mara ya mwisho mimi nilikuwa mzungumzaji wa mpira wakati wa kampeni pale, Mheshimiwa Rais akatujibu vizuri, akatuambia sito mdhulumu mtu, sito dhulumu na sito mdhulumu mtu. Neno lile likakaa ndani ya roho kuwa tukaingia tamaa, na hapo akasema atachukua thamani ya lile eneo, yani litalipwa ardhi, sio miti tunavyosikia sasa. Sasa hivi tumwambiwa mtalipwa miti eh? Na humu miti si kama mna miti humu, mna viwanja, watu wamenunua, hawakununua miti na si kama tumewauzia watu mbali. Huo moko wetu na njia zetu ndio zilizotupelekea tuuze, kwa sababu huna kitu mtu. Mimi nilimuuzia mtu eneo, lakini niliuza kipande kidogo nikapata angalau nijenge, na nimejenga miti. Hiyo miti tangu siku nilozuiwa mpaka hilo hapana hata kisesi hapa bakia mwitu. Sasa akanambia mimi atanilipa mti, sina mti na kiwanja. Na utudozi asika watu wauzia kama ndo mijitu ya mbali au nenda Burura nipe milioni 1, mimi njaa tu ile. Kwa hivyo tunamwambia Mheshimiwa Rais atutizame kwa jicho la huruma. Tena kweli kweli, sasa sie wanawake, maana kile kalitizama la wanawake, wanaume wachache tu. Atuonee huruma, sie wanyonge.
Katika kupata ufafanuzi wa suala hilo, ASAM Online TV ilizungumza na mkurugenzi mtendaji wa ZIPA ndugu Saleh Saad Mohamed ambaye amesema tayari malipo kwa baadhi ya wananchi yameshaanza kutolewa. Alieleza kuwa mchakato wa kuwalipa wananchi wa Dimani Ndambani unaendelea hatua kwa hatua, huku serikali ikiendelea kukamilisha taratibu zote muhimu za ulipaji wa fidia.
Katika maeneo ambayo tayari fedha zimeshalipwa na serikali, moja ni eneo la Alfalas Hospitality, lakini kuna maeneo ya WP Group, kuna maeneo la Wizara ya Biashara Exhibition Center, kuna Cyber City, kuna Fumba Port Phase 1 pamoja na Phase 2, ambapo jumla ya fedha zote hizi tunazungumza ni shilingi bilioni 6.5 ambazo tayari ameshazilipa serikali katika maeneo hayo. Lakini vile vile tunathibitisha kwamba kuna maeneo mengine bado hayajalipwa fidia na taratibu zake zimeshaanza, na mimi kama mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA naomba nithibitishe kwamba serikali imeshafanya taratibu ya kuongea na wananchi, lakini kufahamu vipando vyao, kufahamu mali zao ambapo zipo katika ardhi ile, na maeneo ambayo sasa hivi yanafanyiwa kazi. Moja ni eneo la IIT Madrasa, kwa maana Indian Institute of Technology, Pamoja na eneo la ujenzi wa barabara wa kilomita 8 ambayo inakwenda kujenga kwa ajili ya kutenga eneo la wananchi na eneo la uwekezaji. Kuna eneo la Dimani Ndambani ambalo sasa hivi mmeliongelea nyinyi kama waandishi, lakini kuna eneo la film studio, kuna eneo ambalo sasa hivi inaendelea ujenzi wa Afcon, lakini kuna eneo la ukumbi wa mikutano wa kimataifa. Hii miradi yote ambayo inazungumza ni miradi mikubwa. Uwepo wa barabara Fumba ni jambo la msingi sana na la muhimu kwa wote. Uwepo wa viwanja vya michezo kwa maana ya Afcon City ni la muhimu kwa wote pamoja na watu wa Fumba. Uwepo wa ukumbi wa kimataifa kwa ajili ya mikutano ni jambo la msingi sana, lakini uwepo wa chuo cha IIT Madrasa ni jambo la muhimu zaidi, kwa sababu mambo yote haya yanakwenda kufanya ule mji kuwa ni mji wa kisasa, lakini mji ambao una hadhi maalum, lakini unaenda kupeleka vile vile ajira kwa wingi kwa watu wa maeneo yale. Kwa hivyo katika haya maeneo ambayo bado hayajalipiwa, hatua zimefikiwa, lipo eneo moja ambalo fedha, nathibitisha hapa mimi leo, sisi kama ZIPA tumeshazipeleka benki kwa ajili ya wananchi kupokea. Kwa hivyo kama sio sasa hivi basi ni kesho, lakini naamini haiwezi kuvuka siku ya kesho bila ya watu wenye madai yao katika eneo la Afcon City, kwa maana eneo awali lilikuwa ni eneo la Cyber City, watakuwa wameshapokea fedha yao. Kama sio mwisho wa siku ya leo, basi ni siku ya mwisho wa kesho, kwa sababu tunathibitisha fedha hizo tumezipokea kutoka Wizara ya Fedha na tunathibitisha kama fedha hizo tumeshazipeleka benki kwa lengo la kukamilisha hatua ya malipo. Maeneo yaliyobakia, serikali inaendelea na utaratibu kwa kushirikiana baina ya ZIPA, Wizara ya Fedha pamoja na Tume ya Mipango. Kwa hivyo kwanza ni watoe wasiwasi watu wetu, wazee wetu, ndugu zetu, dada zetu wa Dimani Ndambani kwamba ni adhima ya makusudi na ni lengo la Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi kwamba kila mmoja atalipwa stahiki yake katika eneo lake ambalo litatumika kwa njia ya uwekezaji. Na naomba niseme wazi kwamba ukitizama taratibu za kulipa compensation ambazo zipo katika sheria ya mthamini mkuu wa serikali, kuna mambo mingi sana serikali wameyatizama kwa uchache wake ili lengo hawa wananchi wenzetu waweze kufaidika na miradi inayokwenda pale, lakini waweze kupata fidia zao. Kwanza nianze kwa kusema kwamba watu wetu wa Dimani bado hawajaonyeshwa hii tathmini ya iliyofanyika na gharama yake. Hilo la kwanza. Lakini tunajua kwamba fedha hii ilitengwa kama wanavyosema na iliongelewa kama kuna kiasi cha fedha kimetengwa, lakini hii ni eneo la bajeti. Serikali inapotenga fedha haimaanishi haiwezi kuongezeka. Tunatenga fedha za barabara, tunasema tutajenga barabara ya kilomita 8 mfano kama Fumba, awali ilikuwa ni shilingi bilioni 12, lakini tathmini halisi ni shilingi bilioni 15 na serikali wakaongezea. Kwa hivyo kutengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 2 sio kwamba tutakwenda kuwalipa bilioni 2. Kinachokwenda kulipwa hapa ni kile ambacho kimefanyiwa kazi na kimethibitishwa na mthamini mkuu wa serikali, na huo ndio utaratibu. Kwa hivyo serikali kutenga bilioni 2, hii ni kuonesha kwamba serikali ina nia ya kuhakikisha kwamba imeanza kutenga fedha kabla ya tathmini kukamilika, ili itakapotokezea kwamba hiyo fedha inahitajika, basi watu waanze kulipwa. Kwa hivyo niwaambie kwamba waendelee kuwa wavumilivu pale ambapo tutawapelekea taarifa kamili, watakaposaini kiasi ambacho wao wamesaini ndio kiasi ambacho wao watalipwa. Ni muhimu kwanza kuweza kufahamu kwamba serikali jambo la mwanzo inayojipanga ni kuhakikisha kama kila mtu anapata stahiki yake. Hilo ni jambo la msingi sana, waandishi wa habari, naomba muweze kulifahamu kwamba kila mmoja aweze kupata stahiki yake. Lakini kama nilivyotangulia kusema, walisikia bilioni 7, akisikia bilioni 2, na mimi akisikia bilioni 9 hawatakuiteni. Sawa? Kama ninavyosema kwamba ni lazima tukamilishe taratibu. Jambo la msingi ni kama tukamilishe taratibu na wao waendelee kushirikiana nasi kuhakikisha kama taratibu zote za kuweza kufanya tathmini zinakamilika. Wakiendelea kutokushirikiana na serikali, manake tathmini haitokamilika. Na tathmini kutokukamilika, manake hawatoweza kulipwa.
Kwa hivyo nichukue fursa hii nirejee kwamba tunawaomba sana waendelee kushirikiana nasi kama ZIPA, lakini waendelee kushirikiana na kampuni ambazo zinafanya na taasisi ambazo zinafanya hii tathmini, ili sasa tuweze kujua tathmini halisi ya eneo lile na waweze wawekezaji nini, wananchi wetu, wananchi wenzetu, wazee wetu kupata stahiki yao.
Mkurugenzi Saleh amewaomba wananchi kuwa na subira wakati serikali ikiendelea na zoezi hilo, akiahidi kuwa haki itazingatiwa kwa kila mwananchi. Lakini swali kubwa linabaki, je, subira hiyo itazaa matunda yanayotarajiwa? Ni kweli subira yavuta heri, lakini kwa wananchi wa Dimani Ndambani, heri hiyo itafikia kwa wakati?